Mwitikio ni mzuri, ila nimesikitishwa na mwitikio wa wasanii wetu wa Bongo Flava wa kizazi kipya, lakini ningependa kuonaona sura zingine pia za watu katika sekta yetu ya Bongo Flava. Bendi wamekuja, mziki wa Injili wamekuja. Kwa msingi tunajua, tunafahamu sana hata mikutano hii ikitokeaga hata mara nyingine kwamba wasanii wakubwa hawapendagi kujitokeza. So nachoomba kwao tu uamuzi tukipokea maoni na vitu kama hivyo, sio baadaye tena mje mlalamike kwamba hamjahusishwa. So ni muhimu kutambua hilo, na bado wana nafasi kuingia kwenye mtandao kuweza kuweka maoni yao kwa namba ya WhatsApp pia ipo. Na yeah, kwa ufupi vitu sehemu zote wamepata za kuweza kutoa maoni ili baadaye tuepuke kwamba mimi sijahusishwa, sisi mmefanya uamuzi bila, umenielewa? Si unajuaga inavyokuaga, binadamu haturidhiki.
Unadhani ni kwa nini inatokea scenario kama hizi ya wasanii ambao tunategemea wajae hapa kwa ajili ya maoni hawajitokezi, lakini baadaye zinakuwa na
Ndio utamaduni wetu kuna sekta ya Bongo Flava, tunapendaga kulalamikaga, lakini vitendo hatunaga. Ndio tulivyo.
Wasanii pengine kuwa nyuma kutokea katika vitu kama hivi, mashaka pengine kazi kuwa ngumu kufikia malengo.
Hapana, kwa sababu unajua kwanza hii mifumo sio kwamba tunajitengenezea wenyewe. Tayari kuna nchi nyingi ambazo tayari wameshaweka hii mifumo sawa, na tunajifunza kutoka huko, na hivi vitu ni ambavyo wengi wataalam tuliochaguliwa ni sekta zetu kwa muda mrefu, na tumeshafanya utafiti muda mrefu mno, na tumepata maoni mazuri kutoka wasanii wa mikoani wote. Umati ulikuwa mkubwa, wasanii wakubwa, wadogo, wa kila sekta, kwa sababu kumbuka hii swala sio la mziki tu, eh? Kuna sekta zote za sanaa, so tusiweke kipaumbele tu mziki mziki mziki, lazima tuangalie wote. Ndio.
Unafikiri lengo lile litafikiwa? Manake shida hapo ni hiyo hakimiliki pamoja na hiyo mirabaha.
Cha kwanza ningependa sana kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu. Jinsi vitu vinavyoenda kwa sasa hivi ni kwa spidi. Malengo lazima yatafika kwa sababu washauri wapo wengi, maoni ya watu yametosha na yataendelewa kupokewa. I think hatutafeli kwa sababu tumeshafeli, sasa tunajifanya nini? Tunarekebisha. Umenielewa? Kwa makosa tuliyoyapata tunaweka vitu sawa. Tumekusanya mirabaha kwa muda mrefu, mirabaha ilikuwa saa zingine inakusanywa lakini mgao hautoki, then umetoka, lakini sasa hivi inaonekana vitu vinaenda kwa kasi mno. Vitu vikisemwa vitafanyika, vinafanyika. Na pia kwa miaka ya zamani watu kuelewa vitu kama mirabaha, hakimiliki zingine na vitu kama hivyo, watu walikuwa hawana uelewa wote. So unaona hata wasanii wanajaribu kuanza kuelewa sasa hivi, kujifunza. Ndio maana nahisi au sio nahisi, najua kwamba tunaelekea tunapotakiwa kuelekea.
Wote tuna masaa 24, wengine tunaamua kuyatumia kwa shughuli nyingi za kutunufaisha sisi, lakini kunufaisha watu wetu. Na mi naamini nimekuja ku save purpose yangu. Mi binafsi ndio nili raise swala la blank tap levy na limepita bungeni. Mimi ndio nili raise swala la CMOs na limepita bungeni. Mimi nili raise swala kwamba COSOTA sasa haifanyi kazi ambayo inakutakiwa kuifanya kwa kupiga hesabu sehemu za public ambazo zinatumia kazi za sanaa na zinatakiwa kulipa na ambazo hazijawahi hata kulipa, na imepelekea kuwa na kamati hii na marekebisho yanafanyika. Kwa mimi kwanza naamini ile purpose yangu ya mimi kuzaliwa na kuwa mwanamuziki naifanya vilivyo, kwa sababu huji tu ukaimbaimba ukaondoka zako, unakuwa mchango wako ni kwa ajili yako na familia yako peke yako, lakini ukiwa unaweka mchango kwenye kurekebisha mfumo mzima, ni kwamba mchango wako kwenye mziki ni mkubwa vile vile, na nalishukuru kwa hilo. Na banwa kweli kweli na vitu vingi vya kufanya, na jimbo la kuangalia, na familia ya kuangalia, na mziki wa kufanya, lakini bado mambo haya yote huwezi kusema kwamba sina muda wa kuyafanya. Nani atayafanya kwa niaba yako? Kama ambavyo nimekwambia toka awali, masuala kama ya hakimiliki sio masuala ambayo kila mtu anaelewa. Sidhamini kama tuna wasanii hata 20 ambao wanaelewa ndani nje, ambao hata wamewahi kusoma hiyo sheria ya hakimiliki na hakishiriki, sheria namba 7 ya mwaka 99. So Yule ambaye ameelewa, ame take trouble ya kufahamu na anahisi ana mchango wa kuweka, why not? Kwa hivyo nakuelewa concern yako, unanionea huruma nafikiri, lakini sina namna nyingine. Nimeavulia nguo ya baridi ama ya moto nitayaoga. Mimi la kwangu mimi nafikiri tuwe na CMOs chache kadri inavyowezekana kuepusha migongano ya kimaslahi ambayo itafanya swala hili na hisi litaenda kuwa vita kubwa huko mbele, kwa sababu yakishaingia maslahi tena. Tuwe na CMO moja ambayo ina kwanza iko chini ya usimamizi wa Copyright Office of Tanzania, lakini pia ina maslahi ya watu wote.
Ni vema kukusanya maoni nafikiri, kwa sababu unajua sisi ndo wadau wenyewe, sisi ndo wazalishaji wa kazi ya sanaa, sisi ndo watunzi, waandaaji na kila kitu. Kwa namna moja au nyingine, au kwa namna kubwa zaidi, sisi ndo tunaohusika zaidi na kazi ya sanaa, kwa maana kwamba uzalishaji unatuhusu sisi. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa kunufaika na kile ambacho tunakitengeneza na kukileta sokoni kwa ajili ya watu kuweza kukitumia kama bidhaa. Kwa hiyo kuchukua maoni kwetu na kujua ni nini tunachokihitaji ni vema sana. Lakini pia kwa namna moja au nyingine maoni yetu hayawezi kuwa sheria, kwa sababu sheria tayari ishatengenezwa na nafikiri imepitishwa bungeni katika sheria ambayo imepitishwa na bunge lililopita. Kwa hiyo nafikiri sisi tunatoa maoni, lakini hatuwezi kuwa na nguvu kubwa au tukawa na hatuwezi kuwa na nguvu kubwa au tukasema kwamba yale maoni yetu tunajua zaidi kutengeneza sheria, kwa sababu sisi sio wataalamu wa haya mambo, ila maoni yetu ni sehemu ya ushauri ambao unaweza ukaleta maendeleo chanya kwenye CMO. Ikiwa moja na ikawa na uwezo wa kuwa na mitambo maalum au zinakusanya zile tariffs, inaweza kutusaidia sana sisi kupata kazi ya sanaa. Lakini pia wakazie zaidi kwenye kipengele cha sheria ambayo nimeona imepitishwa kwamba au iliyopendekezwa na kupitishwa kwamba mtu pirates ambao wanatumia kazi zetu kutwa wanatumia kazi ya msanii ama nani bila ridhaa yake, bila mkataba, maana ni kwamba utatakiwa kulipa faini ya milioni 20, kifungo cha miezi 6 mpaka miaka 3. Tungekazia hapo ili kusudi tuweze kunufaika zaidi, kwa sababu watu tutengeneze na tuisimamie kwa ufasaha, yani watu wawe na ile hofu ambayo inastahili kukuwepo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.